Yapitia. Amen. Ndio somo naomba niwafundishe leo. Wakati mwingine nasimama kufundisha kama mwalimu kwa sababu nimepewa hizo karama ama talanta niseme. Maana ya kujipa moyo kwa Kiswahili cha kisasa tunasema ni Kiswahili cha kizamani, wengine wana Kiswahili cha dunia wanasema pole, lakini mimi nakwambia jipe moyo katika majaribu unayofanya nini, unayopitia. Amen. Kuna watu wengi wanapitia mapito mengi ama majaribu, lakini wanakosa mtu wa kuambia jipe moyo. Haleluya.
Amen.
Ukisoma habari nzuri za yule kipofu, amen, Bartimayo alimwambia Yesu akasema nataka kupona. Walimwambia wakati ndio walikuwa wanamzuia wanamfunga, walimtia moyo akamwambia jipe nini? Jipe moyo. Amen. Sikiliza mtu wa Mungu, tunapozungumza kwa habari ya kujipa moyo, huko hakulengi kwangu, kuna kulenga hata wewe, kiongozi wa idara, shemasi, mchungaji, mwinjilisti, wazee wa kanisa. Kuna mapito unaweza ukakutana nalo mpaka ukasema kwamba hii huduma ninaivua na achana na hii karama. Lakini haimaanishi kwamba ukiacha ile karama ndipo umemaliza majaribu ama ndipo umejipa moyo amani. Amen. Bali unapoacha huduma unachochea majaribu yaongezeke, kwa sababu tayari shetani tageti yake ilikuwa ni kwamba uvunjike moyo katika ile huduma ulio nayo. Amen. Kuna mapito mengi, lakini kadri tunavyopita katika mapito ya imani na majaribu ndipo tunazidi kushinda. Maana Biblia inasema tutazidi kushinda na zaidi ya kushinda. Lakini kushinda kwetu ni pamoja na kutiana moyo, kujipa moyo, kuvumilia majaribu, kuvumilia mapito, kuvumilia maneno, ukavumilia masengenyo, ukaongea mengi. Hayo yanakwambia unajipa moyo ili usogee mbele. Paulo anasema jipe moyo, kwa maana vita amevipiga, imani ameilinda na mwendo ameumaliza salama. Haleluya. Kwa katika vitu vyote tunavyovipitia, moja wapo ni kujipa moyo. Lakini hebu tusome kitabu hiki cha Zaburi. Tusome Zaburi, msomaji mzuri wa Zaburi 34 mstari wa 19. Tusome hapo. Hebu tuangalie mstari mmoja. Alizungumza nini? Na hapa kulikuwa na uvuvio wa nini? Kuna mahali unapita unachoka. Amen. Kuna Mama Baraka aliwahi kupita. Hili jina Mama Baraka sijui tutaliondoaje kwenye mioyo yetu, maana lilikuwa limeshakuwa dumu, lilishadumu. Kuna mahali Mama Baraka alipatwa dhoruba wakati ameuguza mtoto wake. Hakuna mtu aliyemsikiliza wala aliyemtia moyo. Lakini Biblia inasema baba na mama wataniacha, lakini Bwana atanikaribisha nyumbani. Kuna wakati Mungu anakuinulia watu, maana yake anapokuinulia watu anakwambia jipe moyo. Amen. Kuna mahali unafika unasema hili jaribu limekuwa ni zito, siwezi kulibeba kabisa. Kuna mahali unachoka, kuna mahali mwili na nafsi vinaachana kabisa. Je, unaona kama vile wewe si wa duniani, majaribu yote yamekuja kwako, lakini Biblia ukirudi nyuma inakwambia jipe moyo. Hebu nisomee hiyo Zaburi
34 mstari wa ngapi?
wa 19, ni mmoja tu.
Inasema.